La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammad.
Naweza kusema bismillah. Nimewaita hapa wake zangu wote wawili, mnieleze shida ilikuwaje mpaka mkaanza kuambiana huyu anazini, huyu sio hivi, sio hivi, nataka nijue. Wewe ulimwona wapi akiwa anazini?
Sijamuona.
Bali
Nilisikia maneno huko nje.
nani alokuambia?
Mtaani huko nilisikia maneno.
Unaweza ukamwita hapa akaja huyo mtu alokuambia. Hapana. Wewe hizi habari ni za kweli au si za kweli?
Mume wangu, hizo habari sio za kweli.
Au zini?
Mimi siwezi kuzini nje.
Unaweza ukashika masahafu.
Eh?
Naweza nikakushikisha masahafu?
Eh, ndio mume wangu.
Haya, unaona mwenzako amekubali kushika msahafu kwamba iko jambo hajalifanya. Kwa maana hao watu wanaongea ni wanafiki, mke wangu. Kwa hiyo wake zangu, mimi ningependa niwaambie kitu kimoja. Unajua nyinyi wanapokuwa ninyi mko na mume wenu mnafurahi, mnatoka, mnapiga story na hivi, watu wanaingia na wivu. Wanaamua kutengeneza hila sasa ili nyinyi mgawanyike, iwe vita ndani ya nyumba yangu. Lakini kwa uwezo wa Allah tabaraka hakiwezi kutokea hiko kitu. Si mnanielewa? Kwa hiyo mimi ningependa kuwasihi nyinyi msipende kusikiliza maneno ya watu. Tatizo kama hili linatokea, mke wangu, nifuate mimi. Tuchunguze tuone hiki kitu kweli au si kweli. Lakini hivi mnakuwa mnadhalilishana, mnawapa faida majirani, si vizuri. Okay. Sawa eh?
Sawa mume wangu, ila mimi naomba nimuombe msamaha mke mwenzangu kama nitakuwa nimemkwaza.
Mimi nishakusamehe, mbona muda tu nikajua ni shetani tu, sio akili yako.
Asante kwa msamaha wako kama nimekosea.
Nini mikono? Ni kheri. Mkono, si mmesameheana? Alhamdulillah. Uislamu ndio unavyotaka. Anapokosea mwenzako, muombe msamaha, mkubaliane, mambo mengine yaendelee. Lakini habari zile ta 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 haipendezi. Nyinyi ni ndugu, mume wenu ndio mimi, Osman Abdalla. Hakuna mume mwingine katika dunia hii zaidi ya nyinyi. Kiukweli wake zangu, mimi najivunia sana kuwa na nyinyi. Wake zangu nyinyi ni wazuri sana. Yaani nyinyi ni wazuri, ndio maana nikawachagua. Eh? Mimi huwa najivunia hata nikikaa msikitini wakati mwingine nikiwakumbuka naona Qurani yangu inazidi kupamba moto wake zangu. Yaani nikimwangalia bi mkubwa bi mdogo, mashallah, Mwenyezi Mungu alhamdulillah amenipa wake bora. Ha? Sasa sitaki nyinyi mnakasirika kasirika, napenda kuona tabasamu zenu. Mkifurahi nyinyi mimi ndo najisikia raha. Eh? Ah, jamani. Mimi siwaachi na hapa wallahi wa billahi wa rasulullah. Sitokuja kutoa talaka hata kwa mmoja. Sitokuja kutoa nini? Talaka. Nataka nife nikiwa na nyinyi kwa uwezo wa Allah tabaraka. Anipe subira, hawape nguvu wake zangu, mwe na imani thabiti, muache mahasi, msitamani mahasi, msitamani hasdi. Umeelewana? Sasa kaendelea na majukumu mengine wake zangu. Mshe TV hapo mke wangu. Wewe unaweza kwenda kupika mke wangu, sawa?
Ah, sawa.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nashukuru.
Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu. Na hapa kutorudia niliyoyafanya, na hapa kutorudia niliyowatukana, na hapa kutorudia niliyowasengenya, na hapa kutorudia niliyoyafanya, na hapa kutorudia niliyowatukana, na hapa kutorudia niliyowasengenya. Kullu nafsi dhaiqatul mauti, kila nafsi itaonjaga mauti.
Vipi mpenzi wangu?
Ah, safi. Vipi, mzigo tayari ushapata?
Mzigo huu hapa.
Ah, shilingi ngapi kwanza?
Milioni 2.
Milioni 2?
Eh.
Sasa sikia, huo mzigo Mimi nitafanya kazi ndani ya wiki moja. Hizo pesa zitarudi.
Sawa.
Nipatie mzigo.
Ila jitahidi ustazi asijue.
Ah, wewe usiwaze. Kwanza nipatie huo mzigo, nipatie huo mzigo.
Yaani unipe nikarudishe pale pale.
Ah, mimi ndio maana nakupendaga. Kwa hiyo wiki moja tu pesa zinarudi.
Ah, ndio jitahidi kabla ustazi hajajua.
Hilo limeisha. Hilo ndio maana mimi nakupendaga sana.
Kweli.
I love you so much.
I love you too.
Oya we, oya mwamba, nimefika muda mwafaka hapo.
Ah, kwa hiyo
Oya vipi hapo? Hapo vipi hapo? Mbona kama hivyo? Nashikana shikana vipi hapo?
kwani vipi?
Freshi?
Ah, fresh.
Kuna uchawi?
Ah, hamna uchawi vipi?
Hapo mjomba, mbona sana unapenda penda sana mademu vipi kwa?
Kuna shida iko wapi?
Kwa usiniambie shida iko wapi babu. Unapenda penda mademu kinoma mwanangu. Wewe mbona mjomba wewe? Afu wewe si mke wa ustazi wewe? Hapo hapo unafanya nini sasa hapo? Unachepuka au sio? Ah? Wewe mjomba tulie kwanza. Nige begi langu. Nipe begi langu mjomba. Nipe begi langu mjomba. Siongei mara mbili, nipe begi langu. Mjomba vipi wewe? Wa, tulia. Tulia nitakutoboa. Wewe nitakutoboa sasa hivi, nitatoboa sasa hivi. Nitatoa yani macho yote nitatoa hayo macho. Oh, unajua mimi vizuri wewe. Wewe si mke wa ustazi wewe. Yaani saizi ungekuwa na swali. Alafu wewe mjomba, tulia. Tulia mjomba. Unataka kwenda wapi? Saizi mngekuwa mna swali. Mnafanyaje?
Maswali.
Mna swali. Kumrudia nani? Kumrudia Mungu wenu. Kwa mjomba, mbona unapenda sana mambo ya kisharati sharati wewe mjomba wewe? Oya, sikilizeni, oya. Potea. Potea. Oya, kinushe ko.
Unapokosea omba msamaha, ukaidiso mzuri Mola na mkwaza, ukaidiso mzuri Mola na mkwaza. Ah. Kutwa ushirikina kuloga wenzako, tajibu nini kesho?
Mke wangu, pesa zipo pale,
Zimeenda wapi?
sijui tulipoweka pale pesa hakuna. Nani kachukua? Mleta mlango wazi.
Hapana, sijacha mlango wazi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pesa haipo mke wangu,
Oh.
pesa ya madrasa ile nimekula dhamana, tumekukaa nayo ile pesa mke wangu. Na nyewe mwezi mkaniibia mimi kwa sababu nina miaka 5 na nyewe nakaa na pesa ngapi humu ndani? Haujawahi kutokea wizi kama huu.
Mume wangu. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hata sijui. Hapa mke wangu mimi nachokiona nifanye kisomo. Wallahi nafanya kisomo. Sasa mimi nitafanyaje? Nifanye kisomo. Sasa tunazipata wapi hizo pesa mke wangu? Hapa tuikimbilie Qur'ani ndio kila kitu kwetu.
Kama mtu alioiba ni wa humu ndani itakuwaje?
Sasa mtu gani alichukua humu ndani mke wangu?
Bora tuende polisi.
Polisi unadhani polisi tutapata mwizi?
Polisi ni Mungu atatusaidia. Bora tuende polisi.
Yeye ndo sasa siku mpata mwizi wakati mwizi hatumjui. Hapa Qur'ani ndio tutakayemleta huyu.
Baba anasema mume wangu sikushauri polisi. Soma hapana.
Kwa sababu gani?
Hatujui alioiba kama ni mtu humu ndani.
Hello, hello. Asamalemo egenao. Nemanemo matendeo. Amalemi homo hamando. Hasalala mato. Naheshimu kazi yangu. Alama samala malo. Yao yao. Yeah. Yao yao yao. Yeah. Ya yao yao. Ah. Yao yao. Naenda wiliangani nkimanzili. Naenda wiliangani nkimanzili. Ukoko kuterura batatu ni nkimanzili. Naenda wiliangani nkimanzili. Naenda wiliangani nkimanzili. Ukoko kuterura batatu ni nkimanzili. Ayaya. Ayaya.
Haiya Daudi Mapipa, how are you?
Mganga, naomba nisaidie mganga.
Hizo eka eka zako nadhani nazijua, kama una basi nani ani atazuia? Sikufichi shoga yangu, hiyo kweli nakwambia, kama unaweza basi basi. Yaani nikikuangalia naona hiyo sura yako ni ya wizi. Sasa umeiba na umeibiwa.
He, mganga, umejuaje yote hayo mganga?
Wananita mganga au kiamua unite Kalenga, toto la Kimanyema. Mimi najua kila kitu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Unatia huruma sana, unatia huruma. Wewe ulichokosea ni kutoa hela kule kwa mme wako kumpelekea huyo kimada wako.
Ni kweli mganga. Naomba msaada wako, nipo chini ya miguu yako, nisaidie mganga, zile hela tu zirudi. Hela zenyewe za madrasa.
Eti, mganga naomba unisaidie, hizo hela ni za madrasa. Ovyo. Sikia sasa nikwambie kitu kimoja ambacho ukijue. Ukisema nikusaidie, acha wizi. Maana yake kitu unachokifanya wewe ni kitu cha wizi. Nikitumia dawa zangu zinakukusanya na wewe unakuwa ni mwizi.
Mganga, sina njia yote ya kupita, njia yangu ni wewe. Naomba nisaidie mganga, nipo chini ya miguu yako, nisaidie.
Yao yao. Unaweza kwenda, nenda, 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 nenda. Nenda. Hey!
Kwa Mola wako tajibu nini kesho kwa Mola wako? Unamsengenya mwenzako, unakosea, dini inatuambia mabaya unamwongelea bila huruma kumuonea. Unazini na huyu, unazini na yule, hebu fanya nusura ndugu oe, usifanye kufuru. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Asalamu alaykum ndugu wangu.
Wa alaykum salaam, vipi?
Safi tu. Ndugu wangu, nina shida. Niko na shida milioni hizi 2. Unifanyie mpango hata wa kukopa.
Ukiwa na shida unanikumbuka mimi udugu wako. Ila ukiwa hauna shida unasema urafiki uvunjike. Wewe si umenikana pale.
Na udugu wangu, yaliyopita si mbele, tugange yajayo. Ile ishapita, sasa hivi tuna ukurasa mpya.
Haya, niambie una shida gani wakati wewe umeolewa, mume wako na maisha mazuri?
Kweli, lakini hiyo pesa nataka ni shida yangu mwenyewe binafsi.
Au unataka kumpa yule mchepuko wako hela?
Mimi. Sasa hivi mimi nimeacha hayo mambo. Nimeamua nirudi kwa Mola wangu. Yaani sifanyi sasa hivi mambo kama hayo. Nimeachana nayo kabisa. Nimeona hana faida. Napata nini? Nimeamua tu nitulie mwenyewe na mume wangu.
Kweli au unaniongopea mimi?
Haki ya Mungu na mtume, mimi mtoto wa Kiislamu. Siwezi kukudanganya kabisa. Yaani nikikudanganya wewe ni sawa sawa namdanganya Mola wangu.
Basi sawa, ngoja basi nifikirie afu nitakupigia simu.
Aya, ngoja mimi niwahi.
Ah, safari njema huko.
Loga wenzako, tajibu nini kesho kwa Mola wako? Tajibu nini kesho kwa Mola wako? Unamsengenya mwenzako, unakosea, dini inatuambia.
Nimekuita hapa.
Ndio.
Natakiwa unipe ushauri. Kwa sababu mume wangu kashajua kila kitu kama zile pesa zimeibiwa. Sasa cha ajabu zile pesa zilikopo kwa nani, kwa mkwe mwenzangu, kwa bi mkubwa. Sasa sijui itakuwaje.
Sasa hapa tunafanyaje? Na kama unavyojua nategemea pesa za mume wako. Unaona bana? Sasa sijui nikwambieje. Yaani cha kushauri hapa, nilikuwa naona uende umwambie ukweli tu kwamba zile pesa umeziiba.
Wewe unafikiri nikimwambia ukweli atanielewa kweli?
Sasa utafanyaje? Na yule ushasema kwamba ni mtu wa dua. Kwa sababu maana kwamba akisoma dua hapo, wote tunakuwa vichaa. Wewe unakuwa kichaa na mimi nakuwa kichaa. Inakuwa sio kweli.
Au hapo nilichokiona mimi au nidai talaka ili mradi twende tukaishi wote hata maisha ya shida.
Ishi yote. Hapo sikushauri. Kwa sababu ukisema uishi na mimi, ukizingatia kwanza mimi sina kazi. Alafu kingine ushasema yule ni mtu wa dua. Umeona bana? Sasa kama akitupigia dua pale tunakuwa vichaa wote. Cha kukusaidia hapo, kamwambie ukweli.
Ila sawa, Zali nakupenda. Nitafanya hivyo. Lakini bado na hofu kubwa sana. Mimi nilichokiona au niende kwa mganga nikamtengeneze ili mradi bomu hilo nimsukie ule mke mwenzangu.
Usijali. Hapo muongea point.
Kweli eh?
Hapo muongea point. Sasa nenda kwa mganga wako yule, kamtengeneza. Tengeneza na mimi namtengeneza.
Eh, hapo sawa.
Eti eh?
Yaani hapo niende kwa mganga nikaongee naye, anipe dawa ili mradi hata nikija kumweleza bomu limwangukie yule mke mwenzangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimwachie mavi yule.
Ehe. Ehe.
Hapo sawa. Sasa ngoja nifanye hivi.
Fanya hivyo.
Sawa.
Na uanzie sasa hivi.
Sawa, haina shida hiyo.
Kumbuka zege ilali. Hakikisha
Hiyo ishafika kwa gwiji. Ona unanichukuliaje kwanza?
bila kuchukulia vizuri.
Sawa.
Basi sawa, hamna shida.
Haya, ngoja mimi basi niwahi kwa mtaalamu.
Wahi kwa mtaalamu sasa hivi.
Sawa.
La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu. Na hapa kutorudia niliyoyafanya, na hapa kutorudia niliyowatukana, na hapa kutorudia niliyowasengenya, na hapa kutorudia niliyoyafanya, na hapa kutorudia niliyowatukana, na hapa kutorudia niliyowasengenya.